Katika kesi ya Sabina Akinyi Masongo kutoka kaunti ya Siaya kuhusu mgogoro wa ardhi ya familia, Hakimu John Paul alitoa uamuzi mnamo tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka huu na kuamua kuwa mmiliki halisi wa ardhi hiyo ni marehemu bwanake Dominic Masongo.
Some days later, when we went, 10 days after the judgment was delivered in court, we went to take a decree so that we could serve Awala with the order and the land register with the order to rectify the land, the parcel, ama the title deed. We found out that there was another judgment on the same day that was delivered by the same court. So it was a surprise when we went there. We found that now there are two judgments. We have a judgment that we won the case, and Joseph Awala also had another ruling, ama judgment that he won the case. So we have been in a dilemma that, so which we were asking ourselves, which one of the two judgment is now genuine, because
Siku 10 baadaye, uamuzi tofauti ulitolewa ulioleta vuta ni kuvute kati ya wanafamilia waliohusika na kumwacha Sabina katika hali ya kuchanganyikiwa. Familia hii sasa imeiomba serikali, hasa Mahakama Kuu, kuingilia kati kutatua mgogoro huu na kuwatafutia haki.
Naomba serikali tusaidie. Mtu ananyang'anya nyumba yangu iko kwa Bondo hapa.
Na katika kaunti ya Embu, wakulima wa makadamia wamepinga hatua ya wasindikaji wa mazao ya mmea huo kupiga marufuku uuzaji wa mazao ya makadamia katika soko za nje ya nchi.
Ile wakati Mchina alikuwa anunua makadamia kwetu kulikuwa na pesa, lakini sasa hawa watu wa kwetu wenye walikuja kununua siku hizi wakapika Mchina, walikuja kufinyilia mkulima.
Wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha National Nut Traders Njeru Kathangu, wakulima walipinga hatua hiyo wakidai kuwa itawapa faida wasindikaji na kuwanyanyasa wakulima kwa kuwanunulia mazao kwa bei duni na kuuza bidhaa kwa bei ya juu baada ya kusindika.
Na ningetaka nimwambie na waziri wa kilimo ambaye amekuja hivi majuzi, Bwana Andrew Karanja, ajue kwamba hawa wanafanya mambo hili waumize wakulima, wajifaidi wao wenyewe. Sababu Mchina wakati ameanza kununua makandamia kwa mashamba yetu kwa wakati huu tunapata shilingi 120, na wao jana wanasema Mchina ananunua makandamia kwa shilingi 30.
Katika kaunti ya Kirinyaga, serikali ya kaunti hiyo imeanzisha mpango wa mafunzo kwa wakulima unaolenga kuwapa wakulima wa mfugo ujuzi wa kuepukana, kugundua na kukabiliana na magonjwa kama vile magonjwa ya ngozi.
Hapo mbeleni hatukuwa tunajua kuhusu magonjwa, na katika hii forum tumekuja, tumefunzwa kuhusu magonjwa, tumehusu kuyazuia na kuyatibu.
Kulingana na gavana wa kaunti hiyo Anne Waiguru, mpango huu ni sehemu ya mpango wa maendeleo kwa wakulima wa ng'ombe za maziwa unaolenga kuongeza uzalishaji wa maziwa na kuwasaidia wakulima kupata pesa zaidi.
Milk production over the years has increased. We have moved from 2.5 liters per day per cow. We are now at about 7.8.
Immaculate Karimi, Undugu TV.